Sasa unyofu wa moyo hauishii hapo kwenye maombi peke yake, unaishia katika vitu vingi, hata kwenye kuhubiri pia. Mimi ninayesimama hapa, kama moyo wangu sio mnyoofu, ninachoachilia kwenu ni ule moyo, kile kilichoko ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo kama mimi nina makorokoro na mavitu vitu, na nyinyi ndivyo mtakavyokuwa, kwa sababu ndicho nitakachokuwa naachilia. Kama ndani yangu kuna unyoofu wa moyo, moyo wangu ni mnyoofu, na mtaanza kuona na nyinyi pia mnaanza kuingia katika unyoofu wa moyo. Sijui, lakini tukizungumza unyoofu wa moyo ni mtu aliyeuza nafsi yake kwa Yesu, kama jinsi walivyouza zao kwa shetani, wakakubali kwa 100% kumtumikia shetani, na wewe ukakubali kumtumikia Mungu, kuishi kwa ajili ya Mungu, kwamba wale walikubali, yaani hata wakiambiwa kwamba kwa wimbo huu ili uweze kuvuma unatakiwa ufanye hivi, na wanakubali, wanafanya, hata kama ni kitu gani watafanya. Sasa sisi tuliookoka, huo kwao ni unyoofu wa moyo. Sisi tuliokoka mbona hatukubali? Yesu anasema, neno linasema acha hiki, fanya hiki. Hatuko tunashindana na yeye. Unyoofu wa moyo utatoka wapi? Hauwezi kutoka, hauwezi kuja. Alafu unatoka huko unakuja unasema unakuja kutaka kutuhubiria, ama unakuja kusema unataka kutuongoza sisi, ama unataka sisi kufanya kitu gani gani? Unataka kukaa kwenye maombi tuombee. Unamwombea nani wakati moyo wako wenyewe unahitaji tiba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni homework ambayo kila mtu anatakiwa aifanye. Kwa hiyo tukisema kwamba maombi ya mtu mwenye moyo mnyoofu ni kila mtu aliyeokoka, moyo unatakiwa uwe mnyoofu. Kila mtu, sio kwamba ni watu wanaotaka kuomba tu. Kila mtu, ndiposa maombi yetu yasizuiliwe, ndio pasa huduma zetu zisizuiliwe, ndio posa wokovu wetu usizuilike na adui. Tusiwe na wokovu wa kuungaunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali maisha yetu ya wokovu, yaani na ifike mahali. Mimi nasema hivi kwa sababu kuna wakati nilikuwa na wokovu wa kuungaunga. Wokovu wa kuungaunga ambaye mara leo niko hivi, mara kesho niko hivi. Sasa hivi nimeshakasirika, mara baadaye niko hivi. Nilikuwa sielewi, lakini baada ya kuja kugundua hilo nilifanya maamuzi, na nilipofanya maamuzi nikasema no, sitaki tena kitu kinizuilie mimi ufalme wa Mungu. Sasa na watoto niliwatangazia na kila mtu nilimtangazia. Nikasema no, mimi nimeamua kwenda mbinguni, nataka kwenda mbinguni. Nitawavuta mimi kama kichwa, nitawavuta kama trailer mtu yule ambaye yuko tayari. Lakini sitaki mtu anirudishe nyuma. Sio mtu, sitaki kitu kinirudishe nyuma. Na tokea wakati huo ndio nilianza kupata wepesi wa kuachilia. Leo hii unakuta mtu anang'ang'ana kitu, anang'ang'ana kitu. Kwa nini anifanyie hivi kwanza? Kwa nini? Kwa mimi nilikuwa mtu wa namna hiyo zamani. Na moyo mnyofu. Kwa hiyo majibu yanakuja kwa sababu moyo ulishafika kule. Kwa hiyo maana yake moyo unapokuwa kule, mawazo ya moyo wangu yako mezani kwa Bwana. Sio lazima niwe nimeshafika hatua ya kusema. Yale mawazo tu ya moyo wangu yanatangulia kwenda kabla kinywa hakijasema. Na yakitangulia kwenda, Mungu pia sio vibaya akijibu na huwa anajibu. Kwa hiyo kila mmoja ashughulike na moyo wake jamani. Nani anatuongoza maombi jioni? Ni Stefani wewe? Unyofu wa moyo. Na hata hiyo maombi ya maagizo. Maagizo. Maana kuna watu wengi mara nyingi tumeagizwa, lakini kwa sababu ya kutokujua hatukugundua kwamba tulikuwa tunaagizwa. Na kwa sababu hiyo inabidi tu leo tumwambie Bwana tusamee. Sio tusamee bure. Kuna wakati fulani mimi pia tena na hiyo dhambi niitubu leo, maana ndo nakumbuka. Nililetewa watumishi wanne. Leo naletewa huyu, kesho naletewa huyu, kesho kutwa naletewa huyu. Mimi nikapuuza tu, nikaona kumbe nilikuwa natakiwa kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wengine baadaye nilikuja kuona vitu, lakini ni kwa sababu nilipewa mimi. Sasa nilipuuzia, ni mambo ya kule nyuma. So neema ya Mungu iweze kutosha. Kwa hiyo unyofu wa moyo unagusa maeneo mengi. Unataka kutumika mbele za Mungu bila kizuizi. Unataka nguvu ya Mungu ionekane kwako wewe hata bila kufunga. Kwamba sasa sijasema tusifunge. Yaani kwamba hauhitaji kutumia nguvu ili Mungu aweze kujidhihirisha kwako. Unahitaji kuwa mnyofu wa moyo. Yaani ukisha kuwa mnyofu wa moyo mbele zake, kuna vitu atavifanya hata bila wewe kutumia gharama iwayo yoyote. Pamoja na kwamba maombi ni lazima, lakini unyofu wa moyo ni muhimu zaidi ili maombi yako yaweze kusikilizwa. Amina. Tuliandika hii ni mpya. Hii andika Mithali 15. Mithali 15 mstari wa 8.
No, twende kwenye 21. 21 ni mstari wa 29. Anasema asiye haki huufanya uso wake kuwa mgumu, bali mtu mnyoofu huzifikiri njia zake. Kwa hiyo mnataka moyo wako uwe mnyoofu mbele za Bwana na uanze kufikiri njia zako sasa. Kwa sababu mtu ambaye asiye haki, kwa sababu mtu yeyote ambaye sio mnyoofu wa moyo ni mtu aliyepoteza haki yake. Mtu asiye haki huufanya uso wake kuwa mgumu. Anafanya uso wake kuwa mgumu kwamba kila kitu kiko sawa, lakini vitu haviko sawa. Vitu haviko sawa. Lakini tunataka mioyo yetu inyooke mbele za Mungu. Kwa hiyo Emmanuel, utaandika hii Mithali 21 mstari wa 29 ndio utakaosimama nao kwenye maombi. 21 mstari wa 29. Amina. 13 13 maombi ya taifa. Haya maombi ya taifa ni maombi yanayohusu taifa moja. Maombi ya taifa ni maombi yanayohusu taifa moja ama mataifa mawili hivi. Watu walio ndani ya taifa hilo wa Tanzania tumeamua kuomba kwa ajili ya nchi yetu, ni maombi ya taifa hayo. Wakenya wameamua kuomba kwa ajili ya nchi yao, ni maombi ya taifa hayo. Maombi ya taifa ni maombi ambayo yanagusa mambo ya kitaifa. Kanisa pia tunaomba kwa ajili ya taifa. Ndio maana nasema mimi katika kila ombi tunaloomba lazima maombi ya kuombea taifa yawepo, kwa sababu kuna mambo mengi huwa yanaendelea katika nchi ambao ni sisi tuliookoka twatakiwa kusimama, na tusipoweza kusimama nchi huharibika. Mithali anasema misingi ya dunia ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ya nchi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo haya maombi ya taifa ndiyo maombi yanayosimamisha msingi wa taifa. Maombi hayo ya taifa ndiyo yanayosimamisha msingi wa taifa. Simamisha msingi wa taifa. Nasimamisha msingi wa taifa. Maombi ya taifa ni maombi. Kwa mfano, kuna ule wakati ambapo corona ilikuja nchi, watu wakawekwa lockdown. Wakati huo Magufuli ndo alikuwa rais, akatoa agizo. Unaona lile lilikuwa ni agizo. Kwa hiyo tukirudi kwenye maombi ya agizo, lilikuwa ni agizo lililotolewa na mwanadamu, lakini rais wa nchi kama kiongozi, na Mungu naye akaliridhia, taifa likaomba kwa ajili ya corona. Kwa hiyo yale maombi ambayo Magufuli aliagiza watu waweze kuomba yalisimama kama maombi yaliyo ya maagizo na maombi ya taifa. Sababu aliagiza taifa kwenda kuomba na watu waliomba. Watu walifunga siku tatu. Watu walifunga siku tatu kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo wakati huo kila mmoja alikuwa yuko kwenye maombi, lakini si kwa ajili yake. Kila mmoja alikuwa anamgusa mwenzake. Kwa hiyo ilikuwa tunagusa taifa zima kwa ujumla. Wale ambao tayari wameshaugua, wale ambao ndio bado hawajaugua. Kwa hiyo tulikuwa hakuna maombi ya kwangu mimi si na familia yangu, ilikuwa sasa ninalenga taifa. Kwa hiyo na Mungu naye aliye mbinguni akaliangalia taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sote tunajua nini ambacho kilitokea, ilikuwa ni ushuhuda katika dunia nzima. Amina.
Kwa hiyo maombi ya taifa yanaweza kawa ya sampuli hiyo, ama taifa tu linaamua kwamba tunaomboleza kwa sababu fulani, labda kuna maafa yametokea, labda kuna kitu fulani nchi, labda njaa imeingia, kwa hiyo watu tufunge tuombe na kadhalika. Kwa hiyo maombi ya taifa yanagusa mambo ya kitaifa. Wakati wa uchaguzi pia inapofikia karibu, watu wengi huwa tunaingia kwenye maombi. Makanisa mbalimbali, vikundi mbalimbali, huduma nyingi mbalimbali, watu mbalimbali wanajikusanya wenyewe kivyao ama kipamoja kwa ajili ya kuombea uchaguzi. Kwa hiyo sasa tunachoombea ni nini? Tunachoombea amani, damu isimwagike, haki itendeke na bla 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 bla. Kwa hiyo ukiangalia ni vitu havituhusu sisi kama familia, lakini vinanihusu pia kama familia, kwa sababu mimi ni Mtanzania na familia yangu iko Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi hayo mara nyingi huwa yanalenga mambo ya kitaifa, mambo ambayo yanahusu jamii kwa ujumla, hata kama hayanihusu. Kwa mfano naweza nikaombea elimu hata kama mimi sina mtoto anayesoma, lakini kwa sababu ni ya kitaifa inabidi na mimi niombee. Umeona? Kitu ambacho nikiwa nyumbani labda nitasema siombee elimu ama nitaombea elimu kwa ajili ya watu wengine, lakini kitaifa tunagusa maeneo yote. Kwa hiyo maombi ya kitaifa yanasimama kwa ajili ya taifa na vitu vyote vinavyohusu taifa. Andika Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Nyakati wa Kwanza sura ya 5. Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 20 na 21. 20 na 21. Nyakati wa Kwanza sura ya 5 20 na 21 nasema, wakapata msaada juu yao, nao Wahajiri walitiwa mikononi mwao na wote waliokuwa pamoja nao, kwa kuwa walimlingana Mungu pale vitani, naye akayatakabali maombi yao, kwa sababu walimtumainia yeye. Wakateka nyara ng'ombe zao na ngamia zao 50,000 na kondoo zao 250,000 na punda zao 2,000 na watu 100,000, kwani wengi walianguka waliouawa, kwa sababu vita ile vilikuwa vya Mungu, nao wakakaa badala yao hata wakati wa ule uhamisho. Na wana wa nusu kabila ya Manase walikaa katika nchi, nao wakaongezeka kutoka Bashani mpaka Baal-Hermon na Seniri na mlima Hermon. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea utaona nazungumzia habari za makabila, mbari. Ilikuwa ni vita ambayo sio ya mtu, ilikuwa inahusu makabila. Lakini kwa sababu waliomba hao, wakawatia maadui zao mikononi mwao, au Wahajiri wakatiwa mikononi mwao, na vita hiyo wakaishinda. Kwa nini? Kwa sababu walimlingana Mungu na wakashinda, wakachukua mateka, wakapokea ushindi katika hilo. Kwa hiyo maombi ya taifa pia ni kama yale ambaye Daudi aliyafanya aliporudi kutoka kwa mfalme Akishi, wakati alipokuwa ametoroka kwenda kujificha, na aliporudi akamlingana Mungu kwa ajili ya taifa, kwa sababu alikuta vita, watu wamenyang'anywa mali zao, hata na yeye wake zake wamechukuliwa, watu kila mmoja analia, maboma yamechomwa moto. Sasa ikawa watu wanamlaumu, akaona hii nini, akageuka upande wa pili akamlilia Mungu. Kwa hiyo alikuwa ni maombi ya taifa. Mungu akimuuliza Mungu, niwafuatilie nitawapata? Maana sasa mimi nimefika, nimekuta hali hii, sijui hao watu wamepita njia gani, sijui hata kama nitawapata. Mungu akamwambia wafuatilie, utawapata. Kwa nini? Kwa sababu aliingia akafanya maombi ya kitaifa. Kwa hiyo alianguka mbele za Mungu kwa ajili ya taifa lake, na sio kwamba kwa sababu wake zake walichukuliwa, kwa ajili ya zile nyara zilizochukuliwa na mali za watu ambazo walichukua wale wa Amaleki. Na Mungu akamwambia nenda kawafuatilie, na aliwafuatilia. Kwa hiyo Mungu akatengeneza mazingira kule njiani, mgonjwa mmoja wao wa Amaleki akaugua, akabaki njiani, wakamwacha, naye ndo akawa wa kumuonyesha Daudi njia, na akawapata, na Rudisha kila kitu kilichokuwa kimechukuliwa. Kwa hiyo maombi ya taifa yana nguvu wakati mnapokuwa mmesimama pamoja. Kwa hiyo tukisimama tukasema kwamba tunaomba kwa ajili ya taifa hili, hatutaki ili tunataka, Mungu anajibu. Lakini watu waliomaanisha kuomba kwa ajili ya taifa, sio wawili wamaanisha wengine wakatae. Lakini tunapokubali kama ile wakati ule wa corona, tunaona Mungu aliweza kujibu haraka sana na matunda yaliweza kuonekana. Amina. 14. Hizi naenda haraka haraka sasa. 14 ni maombi ya watakatifu. Maombi ya watakatifu. Maombi ya watakatifu ni maombi ambayo watakatifu ambao wanaitwa kwa jina lake Mungu ama kwa jina lake Bwana ndio wanaoomba maombi hayo. Tukisema watakatifu, kila mtu ndio anaweza kuomba, lakini maombi yanayofika ni maombi ya watakatifu. Maombi ambayo Mungu anayasikia na anajibu. Ukisoma Ufunuo sura ya 8 mstari ule wa 3, anasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu. Akaja akasimama mbele ya madhabahu. Ufunuo sura ya 8 mstari wa 3. Akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Maombi ya watakatifu ni maombi yanapofika mbele za Mungu yanakwenda kama harufu ya manukato. Yanakuwa kama harufu ya manukato mbele za Mungu. Mungu anasikia harufu nzuri kwa sababu anayeomba ndani yake hakuna doa wala mawaa. Anayeomba ni mtu aliyemtumaini Mungu mtakatifu. Anayeomba ni mwana wa Mungu. Anayeomba ni mtu ambaye mbele za Mungu amejikana. Anayeomba ni mtu ambaye mbele za Mungu amekubali kumuishi Mungu, amekubali kuishi maisha matakatifu. Sawa sawa na anavyosema katika waraka wa kwanza wa Petro kwamba imeandikwa, mimi ni mtakatifu na imewapasa nyinyi kuwa watakatifu. Kwa hiyo maombi ya watu hao ambao wanaozingatia kutunza miili yao na nafsi zao dhidi ya uharibifu wa shetani. Hayo ndiyo maombi ya watakatifu. Ni maombi ambayo yanapelekwa na kufika mbele za Mungu yakiwa yamebeba harufu nzuri, kwamba unapoomba kinachopokelewa maombi yale yanaingia kwenye kibakuli, kwa maana chetezo cha malaika ambaye messenger anapeleka harufu ya yale maombi yanakwenda mbele za Mungu yakiwa na harufu nzuri. Kama ni ibada inakwenda mbele za Mungu ikiwa na harufu nzuri. Kwa nini? Kwa sababu ya moyo na maisha yaliyo matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anayepokea maombi yetu na kuyapeleka hafukuzwi nayo, kwamba hebu ondoa hii hapa, yanapokelewa. Siku zile tulijifunza nikasema kuna maombi yanaenda mpaka yanafika mbingu ya tatu, lakini hayapokelewi. Nakumbuka nilisema kuna yale ambayo hayafiki hata mbingu ya pili, yanaishia hapa hewani kwetu hapa. Nikasema kuna yale ambayo yanafika anga la pili, yanagusa ufalme wa giza, Ufalme wa anga wa giza, lakini hayavuki pale. Unakuta mapepo yamekaa yako standby yanadaka kungoja kuyadaka. Na yale ambayo hayafiki katika anga la pili, unakuta kuna majeshi ya mapepo wabaya wako huko wanazurura huko, wanazunguka zunguka huko, au ndio wanapiga yale maombi defrao yanaangukia huko. Unaomba maombi yako yanaenda na kutana na pepo napiga na maombi yanaenda, hayafiki hata kwenye ile anga yanakuwa madhaifu sana. Mtu ambaye yuko mdhaifu sana katika wokovu, mtu ambaye ameshindwa kumaanisha katika wokovu, mtu ambaye maisha yake hayana mwelekeo katika wokovu, mtu ambaye maisha yake yamebeba dhambi kama kamba ndani ya wokovu, mtu ambaye maisha yake yamekuwa na hitilafu katika kila anachofanya kwa ajili ya Bwana katika wokovu wake. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo maombi yake yanaishia hapa hapa, hayaendi. Haijalishi utapiga kelele gani, haijalishi utaguruma, haijalishi, yataishia. Sasa nguvu ya maombi ni unyofu wa moyo na utakatifu, ndio unapeleka kama tulivyosema. Nguvu ya maombi haiko katika sauti ninayoitoa. Sauti nitaitoa wakati inatoka kule ndani moja kwa moja, na nitaitoa tena sana, nitapiga kelele sana, kwa sababu najua huko ndani kuko sawa. Lakini maombi ambayo yanaishia hapa hewani ni maombi ya watu ambao milango yao iko wazi kwa ajili ya shetani. Kila itwapo leo wanapata accident, gari yao na ya shetani lazima igongane kila siku ama kila baada ya masaa kadhaa. Wanaishi kwenye ajali tu, maisha yao ya wokovu. Hata akitengeneza asubuhi haifiki saa 6, hata saa 4 ni nyingi, ashajikwaa. Yani hawezi kusema mpaka yani saa hiyo hiyo akitoka hapo, saa hiyo hiyo ameshaenda kule. Yani yuko ni mtu ambaye hamaanishi kwenye wokovu wake, ameshindwa kutambua thamani ya wokovu wake. Kwa hiyo mtu anapokuwa hajui thamani ya wokovu wake hawezi kuuthamini, na ndio maana saa yoyote anaweza akauharibu. Wewe nguo yako umenunua kwa gharama kubwa, haya, alafu kisha unaenda pita tu mahali unaona kuna miiba, kuna uchafu, wewe unaenda tu, unapita tu, hata yaani unajua hii ni miiba, hata ujali, unaenda tu unapita hapo hivi unafanya, na unajua itakamatwa itaharibu, na gharama yake unaijua. Sijui mnanielewa? Sasa kuna watu ambaye wanabeba wokovu kwa sura hii, hawajui thamani ya ile wokovu na wamekataa kujua thamani ya wokovu. Kwa maana hiyo wanapita mahali popote, ndio maana saa yoyote wako mikononi mwa shetani. Sasa hivi wakiondoka, sasa hivi wanarudi. Shetani ana dakika ichukui round, anawakamata tena, kwa sababu hawajui thamani ya kile ambacho walichonacho. Na kutokujua thamani ya wokovu ni mtu kushindwa kuyaweka maanani mafundisho, kwa sababu neno la Mungu ndio linalotengeneza ndani yako uthamani wa wokovu ulionao, kwa sababu ndio linakutambulisha, ndio linakufunulia, ndio linakusaidia, ndio linakuelimisha. Sasa kama wewe hata kusikiliza ndo kama hivyo, unakuwa usikilizi, unalala, kuja pia kanisani lazima unaamua. Niwaambie, mtu ambaye akisema haji kanisani, hata kama ni kwa sababu yake nzuri kiasi gani, haimpi mtumishi wa Mungu hasara, inakupa wewe hasara. Na ukisema siendi kwa sababu nimechoka, nataka kulala, still hasara bado inabaki kuwa ya kwako. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo unavyoweza kufikiria na ukaona kwamba mimi nikilala kazini nitafukuzwa, watoto wangu watakosa chakula, siwezi kukosa kazi. Na ndivyo hivyo, utie moyo ufahamu juu ya wokovu wako na ukaumaanisha, ukijua kwamba siwezi kukosa kwenda kanisani kwa sababu neno litanipita. Mtu unakaa kiuvivu ndani ya kanisa, ama unaamua hata yani hata ujali, hata neno limeshaanza kuhubiriwa, wewe hata uogopi, sio kuogopa, ujali.
Neno halina thamani kwako na wokovu umepoteza thamani kwako, kwa sababu kama kuna kitu, yani mimi unakaa unasema mimi nataka nifikie, yani nataka kuabudu, nataka niabudu. Kwa hiyo sitaki kukosa ibada, kwa maana sitaki kukosa kipindi cha kuabudu. Sitaki kukosa kipindi cha kuabudu. Kwa nini? Kwa sababu najua ibada ni ndani yangu. Kwa hiyo ninapokwenda kanisani na kuwahi wakati wa kuabudu, ni mimi naenda kufanya ibada na Mungu, siendi kumfanyia mtu. Kwa hiyo hata mimi nikichelewa sio hasara ya mchungaji, ni ya kwangu. Na nikichelewa hata wakati wa neno sio hasara ya mchungaji, ni ya kwangu. Kwa hiyo wewe ndio unayeweza kuyatengeneza mazingira yako ukapata upenyo mbele za Mungu, ukiamua wewe mwenyewe. Ndio nilianza na kusema kwamba maamuzi yangu mimi ndiyo yatakayoweza kunitengenezea mimi mazingira ya kufika mahali ambapo nimefikia. Hata Mungu akitaka nifike, kama mimi sijamaanisha siwezi kufika. Ndio maana kuna msemo anasema unaweza ukamchukua punda ukampeleka kwenye kisima cha maji ukamlazimisha, lakini huwezi mlazimisha akanywa maji. Huwezi. Utamfikisha pale lakini hata kunywa kama hataki kunywa hanywi. Na hata mtu mkalazimisha, hata nyinyi wenye watoto sijui mabinti mnakaa nao, hata mkawapigisha kelele mkawalazimisha waje kanisani, mnabeba mizigo. Wacha nafsi ya mtu iamue kutoka ndani akaye amwabudu Mungu. La sivyo mtakuwa mnabeba mzigo ambao wanawasindikiza, lakini akifika hapa ni debe tupu, mpaka anaondoka ajui amefanya nini. Wokovu ni wa kwako wewe, ndio ubebe ile dhamana ya utakatifu. Wewe ukiibeba ile dhamana ya utakatifu, ndiposa maombi yako yatakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatapokelewa, kwa sababu yule malaika anayepita na chetezo chake kukusanya maombi, mpeleka taarifa, mpeleka taarifa zetu, atakupitia na wewe atachukua. Hawezi kupita, maana maombi ya mtu ambaye utakatifu hauko ndani yake ni maombi ambayo yakisogea karibu na Mungu ni harufu ya choo. Sio kuna mtu anaelewa anasema nini? Ni harufu ya choo. Sasa sijaona mtu anayetaka kukaa mahali ambapo kunanuka harufu mbaya. Ndivyo ambavyo Mungu hataki kusikia. Sasa usikae tu ukafikiria kwamba unampa mtu mwingine hasara, ni hasara yako. Na inapotokea namna hiyo, jinsi inavyokuwa hivi ndivyo ambavyo maisha yako yanaendelea kurudi nyuma na kwenda mbali na Mungu. Bado ni kwa hasara yako. Maana hata siku utakapoondoka bado ni kwa hasara yako na si kwa hasara ya mtu awaye yeyote. So ufanye maamuzi wewe, unataka kuingia na kukaa kwenye kundi la utakatifu ili umwambie Mungu akusaidie. Hatuwezi peke yetu, lakini Roho Mtakatifu ndio maana aliachwa na sisi na anashindwa kukaa na sisi kwa sababu tumekataa. Na kukataa kukaa katika utakatifu, yeye hawezi kukaa, atabaki akinishawishi na kunitengenezea mazingira ya kurudi. Lakini napofanya maamuzi ya kutaka kukaa kwenye ile nafasi, ndiposa naye atafanya makao ndani yangu, na ndio ataanza kwenda na mimi, ataanza kunisaidia. Pale ndipo utakapoanza kuona mwendo wa wokovu ulivyo mwepesi. Pale ndipo utakapoanza kuona hata kufunga kwako haitakuwa mzigo. Pale ndipo utakapoanza kuona hata ukisikia maombi hautaona kwamba ni mzigo. Watu wanasikia maombi ni mzigo, wakisikia kuomba watu wanaona kama mzigo. Kuna shida ndani. Kwa hiyo mimi nikisema, kwa sababu ninafahamu kuna shida iko ndani ya mtu wa namna hiyo. Kwa sababu maombi, kuna nani aliletwaga chakula alafu kisha akaamua kukimbia? Mliona mtu analetewa, umemletea mtu mayai, kuku, amewekea pale, anakimbia zake. Anasema kinanuka vibaya, sitaki. Kuna shida kwa mtu huyo, si ndio? Na ndivyo ilivyo. Kama maombi ndio chakula chetu na Mungu anapendezwa na maombi ya watakatifu, alafu mimi maombi naona kwamba ni mzigo, kuna shida mahali kwangu. Na leo Bwana nisaidie niondoke katika shida hii, maombi ya watakatifu. Nataka nikae kwenye kundi la watakatifu. Nataka yule malaika anayepita na chetezo chake, aliyewasha ubani na uvumba pale ndani ya chetezo chake, maombi yangu ayachukue yaingize pale, yaende mbele za Mungu kama manukato, harufu ya manukato. Yakifika yatoe harufu nzuri, na yakitoa harufu nzuri ndio Mungu anafurahi. Ndio hiyo ambayo ilifanyika kwa Nuhu. Wakati Mungu anaumba dunia, alipeana chakula kiwe ni nini? Miche ya kondeni tu, mimea.
Mwanadamu hakuruhusiwa kula nyama kwa sababu mnyama aliumbwa amtumikie mwanadamu. Rafiki awe rafiki wa mwanadamu, sio chakula cha mwanadamu. Na ndio maana Mungu hakupeana mwanadamu ale nyama. Lakini Nuhu baada ya anguko lile la kwanza, Mungu akasema mwanadamu naye amekuwa ni mnyama, amekuwa kama nyama kabisa. Thamani ya mwanadamu ikapotea. Kwa hiyo ikawa sasa mnyama anaweza kala mnyama mwenzie. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kamla mnyama na mnyama anaweza kamla mwanadamu. Ndio maana ukikaa vibaya na simba anakumaliza, ukikaa vibaya na mbwa anakung'ata, ukikaa vibaya hivi na mwanadamu akimwona mnyama ni haki yake kama nyama. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo ikaanza. Lakini Nuhu alipotengeneza safina ilipotua kwenye ule mlima wa Hararati, akatengeneza madhabahu, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketeza. Pale alikuwa anaingia agano na Mungu. Sababu kumbuka, Nuhu kabla ya safina kutua aliponea kwenye uovu. Yaani ile mimi sijui nitaiita ni kitu gani. Aliponea kwenye uovu. Kama vile alitolewa tu kwenye uovu akaingizwa akawekwa hapo. Kwa hiyo sasa Mungu amemlinda na ule uovu na amemtoa salama. Pale amesimama, yuko nje ya ardhi ambayo haina maji tena, gharika imekufa. Akasema, Mungu, lazima nikutolee dhabihu kukushukuru kwa sababu umeniepusha na uharibifu. Katengeneza madhabahu, akatoa wanyama sasa kama sadaka. Pale ndipo ile sadaka ilienda mbele za Mungu kama harufu ya manukato, na Mungu pale akabadilisha sasa. Ndiposa akasema, akarudisha sasa ile statement kwanza ambaye ilikuwa ya mwanzo kwa ajili ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, kwamba pale alipoumba mtu kwa sura na kwa mfano wake, akawabarikia akasema zaeni mkaongezeke na bla bla bla. Ndipo sasa akarudia yale maneno katika Mwanzo sura ile ya 8 wakati Nuhu alipojenga ile madhabahu. Kwa hiyo akarudia yale maneno na ndiposa akamwambia, yani sasa akamrudisha, yani pale alikuwa anarudisha uumbaji mara ya pili, amerudisha mara ya tatu. Hii ya wokovu ndo mara ya tatu. Hii mara ya kwanza ni ile ya kuumba, mara ya pili ni hiyo ya agano la nani huyu Nuhu, ndio akatamka yale maneno ya kwamba Nuhu sasa, wacha tusome kwamba Nuhu sasa watakula nyama, amewapatia nyama kama chakula chake, kwamba sasa mwanadamu amerudishwa. Twende hapo sura ile ya 8, ni ya 8 kweli? 9 ama 8? Ni kuanzia sura ya 8 mpaka wa 9. Lakini sura ya 8 mstari ule wa 20 anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, hiyo ambaye baada ya kutoka kwenye gharika. Mstari wa 20 hiyo sura ya 8. Akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Hiyo ambayo tumeisoma kwenye Ufunuo sasa. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kushi, mchana na usiku havitakoma. Mstari wa kwanza sura ya 9. Mungu akambarikia Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Ndio yale maneno alisema na mtu kule bustani ya Eden wakati akimbariki. Akasema mkazae mkaijaze nchi. Anasema kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini. Ndacho kila kiendacho kilicho hai na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu.
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za konde, mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Hakika damu ya uhai wenu nitaitaka. Ndipo alipokataza damu ndio isiliwe, lakini nyama watu wakapewa wale. Kwa hiyo sasa amerudisha, sasa hapo amerudisha lile agano la uumbaji wake, agano la umiliki wake kwa akakabidhiwa Nuhu. Sasa hapo ndipo mahali ambapo maombi yale yalienda kwa Mungu kama harufu ya manukato, na Mungu akaridhia, akafurahi, ndipo akaachilia sasa, akasema mtakula na wanyama, nyama ni halali yenu. Sasa ukiona sasa maombi ya watakatifu ambayo Mungu anapendezwa nayo ni maombi ambayo ukipeleka, yani ukienda mbele za Mungu kwa sura hii, ninakwambia yale maombi yako yanapelekwa kama harufu ya manukato mbele zake Mungu. Mungu huachilia vitu kama alivyoachilia kwa Nuhu. Anakwenda extra mile, ana vitu anafanya vya ziada. Kuna wakati mwingine anafanya alafu nasema ai jamani, mbona umeenda zaidi? Yaani mimi anafanya alafu nabaki kumwambia mbona sasa umefanya zaidi? Ninamshangaa kwamba labda mimi mathalan mtoto amekuja kukuomba shilingi 10, shilingi 100 ama 1000 akanunua kitabu. Alafu nampa 2000, naambia na hiyo 1000 nyingine wewe baki nayo unywe soda. Yule mtoto ataenda akiwa amefurahi sana kwa sababu shida yake ilikuwa ni 1000, lakini wewe ukampa 2000. Kwa hiyo hayo ndio maombi ya watakatifu yanapokwenda mbele zake na chetezo kile ambacho malaika wako, malaika kazi yao ambayo kazi yao wanazunguka wakibeba maombi ya watakatifu katika vituo vyote. Hata hivi tunavyoomba malaika wanakuwepo kubeba maombi yetu na kuyapeleka. Ndio maana mwanzoni nilitangulia kusema usiombe kwa ulegevu. Tuna agenda na kila siku ina maana yake, na maombi hayo yanabebwa yanapelekwa. Angalia ya kwako yasibaki hewani yakashindwa kuvuka hata hapo yakaenda. Maanake malaika akibeba chetezo chake akipanda akienda, yale ambayo hayafai yanabaki. Kwa hiyo usije ukakubali maombi yako yakabaki, usitusindikize. Mimi nataka na wewe uwe safarini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukitusindikiza kuna siku utakuja kutusumbua. Na mimi sitaki utusumbue. Mimi nataka sote tuende pamoja. Tukifika mahali tunaenda tunaenda. Tukisema ni mkabala ni mkabala. Tukisema tunasimamia hiki tunasimamia hiki. Tusiache wengine nyuma alafu tunashakuta ndo akaanza sasa. Jamani, hebu wengine wabaki nyuma waende wakasaidie wale. Hapana. Na wakati tulikuwa tunakwenda pamoja ulikuwepo. Wacha wale wanaokuja nyuma ndio tuwasaidie. Amina. Lakini wewe ulioko hapa hapana. Na hicho ndio kile ambacho huwa anapiga kelele nacho kwamba haiwezekani. Ndani ya makanisa yetu tuliookoka sisi kila siku sisi tunafarijiana humo ndani. Kazi yetu ni kutoana mapepo. Alafu watu wanafikiri kwamba tuna nguvu ya Mungu. Hakuna nini, biashara kichaa. Biashara nini? Kichaa. Hatuwezi kwamba sisi tumo humu ndani alafu tunalipuka mapepo humu ndani. Hapana. Tunataka mtu mpya akija ndio alipuke mapepo. Tunataka tukitoka nje ndio tukakutana na mapepo kule nje. Lakini tukikaa ndani ya nyumba ya Mungu, sisi ambao ni wana wa Mungu, labda kama mtu ambaye hajaokoka, lakini kama unakaa ndani ya nyumba ya Mungu, unafundishwa na ufundishike, unasikia na usikie, basi masikio yako ya roho yasikie na ukatendee kazi, ili sasa maisha yako yabadilike, ili tukikaa humu ndani ya nyumba, tukiingia kutaka kuabudu na tuabudu katika roho na kweli. Tunataka tuhame katika ulimwengu wa damu na nyama. Msibaki hapo ukakaa wewe mtu kazi yako unatushika unaturudisha nyuma. Hapana, sisi tunataka kupaa, tunataka tuende. Kwa hiyo tubebane pamoja tuweze kutoka, tufanye nini? Tuende. Watakao kuja nyuma watakuja kutukuta tuko juu katika ulimwengu wa roho. Sisi ndio tutawasaidia wao kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kama watatukuta tuko hapa hapa duniani, wao ndio watatushika na kuturudisha nyuma. Hakuna mahali tutaenda. Sisi kuna mtu anaelewa nasema nini? Lazima tuvuke tuingie katika ulimwengu wa roho. Na kwa maombi yetu, hayo ni maombi ya watakatifu ambayo yanakwenda kama chetezo, yafike kama harufu ya manukato mbele za Mungu. Nani anataka maombi yake yafike kama harufu? Haleluya. Basi neema ya Mungu itatosha siku ya leo. Na sitaki kuendelea zaidi. Nitasema hili moja tu, maombi ya mwenye haki, na nitakomea hapo. Maombi ya mwenye haki. Alama kabisa alipokuja kuanzia. Ukiangalia kuna maombi ya mtu mwenye moyo mnyoofu, alafu tumesema maombi ya watakatifu, alafu sasa tena tunasema maombi ya wenye haki.
Sasa ukiangalia unaona kwamba ni vitu vinavyofanana katika utendaji, lakini vikiwa vimebeba maana tofauti ndani ya mtu. Unaweza ukawa na moyo mnyoofu katika kutii kwako mbele za Mungu, katika kila kitu anachosema Mungu, lakini utakatifu kwa kushinda. Ukawa mwepesi wa kuanguka dhambini, ukawa mwepesi wa kukaa dhambini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza ukakaa katika utakatifu, ukawini kulinda nafsi yako na mwili wako dhidi ya dhambi, lakini ukashindwa kwenye eneo la unyoofu wa moyo, ikakushinda. Na hapo tumeangalia haki, mwenye haki. Unaweza ukashindwa kwenye haki, ukashindwa kukaa kwenye haki ya Mungu, kushindwa kukaa kwenye haki ya Mungu, ukawa ni mtu unayemtangulia Roho wa Mungu kila itwapo leo katika maisha yako. Sisi tuliookoka, maisha yetu yanatakiwa yawe chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye amebeba dhamana ya mwendo wetu wa wokovu, na kwa sababu hiyo maisha yetu lazima yasivuke mwendo wake, lazima yasivuke aliko yeye, lazima maisha yetu yawe yanaenda sambamba na Roho wa Mungu. Sasa hapa ndipo sasa pa kuweza kutambua mimi ni mwenye haki ama haki, mwenye haki, kwa maana kuhesabiwa kwangu kuwa mwenye haki mbele zake Kristo ama mbele zake Mungu ni pale mahali haki yangu inakuwa iko mikononi mwa Kristo Yesu. Lakini ni wachache sana wenye uwezo wa kufanya hivi, kwamba watu wanaishi na haki zao mikononi mwao. Watu wanaishi na haki zao mikononi mwao. Kuishi na haki yako mikononi mwako ni pale mahali ambapo huna taarifa kama kuna Roho wa Mungu anatakiwa kuongoze kwenye maisha yako. Wewe unajiendesha endesha tu unavyofikiri wewe, unafanya tu vitu kiovyo ovyo. Unaweza ukaingia mahali popote, ukaungamana na watu wowote, ukafanya vitu vyovyote, unafanya fanya tu vitu. Hapana. Mtu anayekwenda namna hiyo ni mtu ambaye haki yake ameishikilia mkononi mwake. Lakini mtu ambaye ni mwenye haki mbele zake Kristo Yesu, haki yake inakuwa iko kwenye dhamana ya Kristo. Yaani Kristo Yesu amebeba dhamana ya haki. Na Kristo Yesu kubeba dhamana ya haki yetu, ndio maana tunakuwa na ulinzi wake. Na ulinzi wake utanilinda mimi pale mahali ambapo nitakubaliana na mimi kukaa chini ya uongozi wake Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza katika maisha yetu. Sasa katika maombi, maombi ya mtu ambaye amekubali kujitiisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, amekubali kukaa katika haki yake Kristo, ambaye Kristo akisema hiki acha, anaacha, hiki sitaki, na anasema sawa Bwana, hapo usiende, anasema sawa, sitaenda. Asiyekuwa na maswali ya kuhoji yasiyokuwa na akili, mtu ambaye hana maswali mbele za Kristo Yesu ni mtu ambaye haki yake iko kwa Kristo Yesu. Mtu yeyote ambaye ni mtu asiyekubaliana, kwa maana ni mtu anayeuliza maswali kwake Bwana kulingana na yale ambaye ameambiwa fanya ama asifanye. Na nafikiri darasani ndio niliwafundisha nikasema tatizo la Musa kushindwa kufika katika nchi ya ahadi haikuwa nyingine, ilitokea tokea mwanzo, kwamba alipobishana na Mungu hakuwa amekubali. Kwa hiyo alienda tu kwa sababu Mungu alikuwa na hasira naye. Biblia inasema pale mahali walipobishana sana, Mungu akakasirika. Kwa hiyo Musa akakubali ili yaishe. Lakini kukubali ili yaishe haikuwa na maana kwamba moyo umeridhia. Kwa hiyo anguko la Musa limetokana na mwanzo wake. Sasa na sisi ambaye ni wana wa Mungu, haki yetu inakaa ndani ya Kristo Yesu. Kama haki yangu inakaa ndani ya Kristo Yesu, inapofika mahali nikaanza kuonyesha maisha yangu kwamba nina spidi sana kuliko Roho wa Mungu, na kuwa nimeshamnyang'anya haki ninayo mwenyewe, naenda nayo.
Na hapo ni kwamba nishaachana na Roho wa Mungu, hatuendi pamoja. Na kama hatuendi pamoja, ina maana kwamba maombi ya mtu asiye haki, haki yangu kama haiko ndani ya Kristo, kwa sababu ili basi mimi niweze kutambulika na kusikilizwa, ni ile haki iliyoko ndani ya Kristo inayonitambulisha mimi mbele za Baba. Na kama mimi nimeshanyang'anya, natembea na haki yangu mwenyewe, ndio kile kilimkuta Ayubu. Siku zote ukiichukua haki ukatembea nayo mwenyewe, lazima utaingia jangwani, lazima utakaa jangwani, kwa sababu haki yetu ambayo iko ndani ya Kristo Yesu ni haki ambayo Kristo ametuondoa kwenye jangwa akatuhifadhi ndani yake, katika hifadhi yake. Kwa hiyo ametuweka mahali salama. Kwa hiyo maombi yangu mimi mwenye haki niliye ndani ya kivuli cha Yesu yana access, yana upenyo, yana nafasi, yanapokelewa. Maombi ambayo nishanyang'anya haki ninayo mwenyewe, kwa hiyo naomba ninachotaka. Na ndio hapo mahali kanisa lilipoteza na dira na kuanza kuomba pia maombi ya uchawi. Yaani watu wakaanza kufanya uchawi, tukahalalisha ni maombi. Tuliichukua haki yetu, kwa sababu haki yako ikikaa ndani ya Kristo, lazima utamwakisi Kristo na utafanya mapenzi yake. Na hakuna mahali Kristo Yesu ametutaka tulipize kisasi. Yeye anasema vita ni vya kwake. Amin. Hakuna mahali Yesu ametaka tuwatakie ndugu zetu. Wachana na kule alikosema usimwache mchawi mwanamke mchawi akaishi. Ndugu yako katika Kristo, yani wewe ni familia moja, alafu na mimi, alafu unaniwazia vibaya, unanisengenya, ina maana unaniua. Sasa kama mimi ni ndugu yako katika Kristo, watoto wa baba mmoja, unaniua, wewe ni nani wewe sasa? Maombi yako yanaenda wapi? Kama sio yanapokelewa hapa kwa mkuu wa anga, alafu ndio yanajibiwa, hayawezi kufika juu, kwa sababu haki yako haiko tena ndani ya Kristo. Kwa sababu haki iliyoko ndani ya Kristo ni haki iliyobeba msamaha. Haki iliyoko ndani ya Kristo ni haki ambayo iliyobeba haki yangu mimi kwa watu wengine. Yaani mimi ndio nitadhihirisha ile haki yangu ndani ya Kristo Yesu. Nitamdhihirisha na kumthibitisha Kristo mbele za watu ninapomwakisi Kristo katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ya watu wenye haki ama mtu mwenye haki ni maombi ambayo yanapokelewa na kusikilizwa kwa sababu yanaambatana na haki yangu iliyoko ndani ya Kristo Yesu. Amina. Nitakomea hapo, nitakuja kuanzia hapo. Tusimame.